Mwanahabari Media leo tumekusogezea kipande hiki cha Mkuranga mjini na tupo na upcoming artist ambaye amekuja kwa kasi sana kabisa katika tasnia hii ya music hapa Tanzania. E bwana, tutaenda kumsikiliza na kupata mawili matatu hivi, tunakupata utamu wote ambao e bwana ametuandalia kwa siku hii ya leo. E bwana bro, naomba watambulishe Wanahabari Media, unaitwa nani na issue gani ambayo unajumuika nayo kwa sasa?
Yeah. Okay. Mi kwa jina naitwa Bayso Mpea. Mi ni mwimbaji, vile vile mi ni designer. Yaani kama unataka vile vitu vikali upendeze, mi ndo nahusika. Na pia mi ni mwimbaji, kazi yangu ya muziki ya ndo tunapambana nayo mpaka sasa.
E bwana Bayso, nimeshakutambulisha wewe ni upcoming artist na vitu vingine, au sio? Ngoma yako gani ambayo umeiachia kwa this time na ukatufanya sisi Wanahabari Media mpaka tumekutimbia pande hizi za Mkuranga mjini?
Okay. Kwa hivi karibuni kwa mwaka huu 2020 sijaachia ngoma. Ila mwaka jana niliachia ngoma yangu inaitwa Chika Kidogo, ila nipo katika harakati. Yaani muda wote kuanzia sasa hivi naweza nikaachia dude. Yaani muda wote tu naambia mashabiki wakae mkao wa kula, naachia dude nyakati zozote kuanzia hivi sasa. Yeah.
Nje na muziki na udesign, yani tukiacha pande zote za modeling na entertainment, kipi ambacho unajishughulisha nacho kwa sasa?
Kiukweli yani kwa sasa hivi ni hicho tu kwamba uandishi, naandika nyimbo pia. Mimi ni mwandishi wa nyimbo, ni designer na mwimbaji. Ni hivyo tu kwa sasa, sina shughuli nyingine ambayo naishughulika kwa sasa. Yeah.
Ukifuatilia game la muziki kuna kuwa na changamoto nyingi sana kwa hizi underground, nyinyi ambao watu ambao mnataka kuchipukia na kupanda. Changamoto zipi ambazo unazipitia kwa sasa ambazo unatamani mtu anayekusikiliza au mwenye uwezo na vitu vingine anaweza akazitatua, au unamshauri nini underground wenzako katika hizi changamoto, na wewe unazikwepa vipi?
Okay. Changamoto zipo nyingi sana. Kikubwa zaidi kupata supporter, Yani kwamba unatoa kazi, hujui kazi yako unaipush vipi au sio bwana? Hujui mashabiki watakupokea vipi kutokana ndo unaanza, lakini kwamba changamoto si za kuzikimbia, yani changamoto ni za kukabiliana nazo, kwamba hakuna jambo lolote ambalo lilokosa changamoto. Changamoto ndo mwanzo wa mafanikio. Mimi nakabiliana nazo hizo changamoto na pambana nazo.
Ushawahi kufukuzwa na producer studio?
Kiukweli ile haijawahi kutokea, ile haijawahi.
Video yako hii ambayo umesema umeachia 2019, bwana, watu wanataka kujua wanaipataje katika platform hizi za mitandao ya kijamii na vitu vingine?
Okay, mimi na channel yangu YouTube natumia jina la Bayso Mpea. Ukiingia pale channel yangu YouTube basi utakutana na kazi zangu zote. Yeah.
Instagram, Twitter pia unatumia jina gani?
Instagram natumia B-boy, B-boy. Twitter natumia B-boy.
Changamoto gani kubwa kabisa ambayo hutoisahau katika video yako hiyo mpya?
Changamoto kubwa ambazo sitozisahau katika kushuti, unajua. Tunashuti, tunafanya katika mazingira magumu, unajua, mazingira magumu sana. Pale director ushamwahidi bwana mimi nitakulipa kiasi kadhaa, alafu mwisho wa siku mnaingia location unakuta kile mkwanja hujakaa sawa, yani unakuta mambo ya fedha yale hayajakaa sawa. Nakumbuka siku ya mwisho ambayo tunaweza kumaliza video yetu tunaenda kushooting, nikamwambia director sababu ilibaki ya pesa yani kama 200,000 hivi ndo nimalizie, alafu siku hiyo kwamba nishaalika watu nao twende eneo la tukio, mpaka tunafika pale nakuta ile pesa mimi sina. Lakini kwamba nikafunguka nikamwambia ukweli bwana, kuna 1 na 2 na 3, ikawa fair, akanielewa, tukamaliza kazi. Ndio hivyo tunasaidiana. Najua na mimi siku moja nikifanikiwa basi na nitakuja nitamsaidia.
Kuna msanii wote mkubwa ambaye ulishataka kufanya naye kazi akakutolea nje?
Kweli yupo.
Unaweza kumchana?
Harmonize, taka nifanye naye kazi. Wimbo wangu mmoja ulikuwa unaitwa Nimpataje, kwamba yeye hakunikatalia. Ila tu kutoka na mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba nilikuwa sijajipanga vizuri, kwa sababu kuna vigezo aliniambia kwamba okay, ni siku ya Harmonize alikuwa anahitaji nimtumie la mafuta tu. Akaniambia mwanangu tumie la mafuta niweze kufika studio. Studio ilikuwa Sinza kwa Meseni. Kwa tena siku nilikuwa siko vizuri, afu ndo ilikuwa siku ya vocal, alikuwa anahitaji kama hata nadhani hata 50,000 laki ingetosha tu nimtumie afike studio tufanye kazi, lakini kwa kipindi kile nilikuwa sina pesa, sikuwa na hiyo pesa na sikupata msaada. Kwa hiyo Harmonize alishindwa kufika studio. Baadaye tena kumcheki tena akawa anavimba na nini, alishakuwa juu zaidi. Nikaona okay, so risk, nikafanya tu mwenyewe peke yangu. Yeah.
Unahisi ni Harmonize au ni management yake ambayo imekutenga?
Hapana, kwa sababu yeye mwenyewe alikunjua kama yeye tufanye tu, kwa sababu haikufikia huko. Kama ni uongozi angeniambia ongea na uongozi wangu, lakini yeye mwenyewe alikubali.
Kwamba nitumie la mafuta mimi nije studio, ila ilishindikana.
Kwa pesa kama 50,000 au 100,000 sidhani kwamba ungekuwa na sapoti kubwa ya washikaji au mtu wa pembeni kidogo kama ungeikosa hiyo pesa. Inaonyesha kabisa kwamba huna company na wenzako. Back to the matter. Una management?
Mimi sina brother, kila kitu mimi mwenyewe nafanya mwenyewe. Video nafanya mwenyewe, audio mwenyewe, kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Yeah.
Mtu akitaka kummanage sasa hivi awe na sifa zipi ambazo unaweza kukubali wewe ya kumiliki?
Sifa za kunisimamia mimi kwamba awe mtu ambaye yuko, yani kwamba yuko serious na kazi, kwamba na yeye kwamba ajue muziki wangu mimi anaupeleka wapi. Anaupeleka wapi, yani push kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Vile vile kwamba kazi juu ya kazi, yani tunaachia makazi tu, sio tunakaa mwaka tunatoa kazi mwaka, hapana. Yani asimame kweli, awe na uchungu na mimi na mimi niwe na uchungu na yeye. Kama hivyo.
Familia yako inakusupport katika muziki?
Familia na support kwa kiasi kidogo sana inanisupport, kwa sababu najua mtu hata kwamba akikuuliza tu baba vipi bwana, mipango inaendaje ya kazi, umefikia wapi, mziki wapo, ni mojawapo ya support pia.
Una mke, una mtoto?
Mimi na mtoto ila mke sina.
COVID-19 ni moja ya tatizo kubwa ambalo limeaffect wengi kwa sasa. Vipi katika career yako ya muziki imeaffect upande gani?
Kwa kweli imeaffect sana. Kwa sababu kwamba tulikuwa tunapata vishow vidogo vidogo, mtu unaitwa bwana njoo ufanye show, laki laki mbili unapata pesa kwenda studio, unapata hela kuingia location kushoot video, lakini kwa sasa imetuathiri kwa kiasi kikubwa kwamba uchumi umeshuka. Uchumi umeshuka, tunamwomba Mungu atuondolee hili janga, tufanye kazi zetu kama zamani, maisha yaende. Yeah.
Nje ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, mtu akimtaka Bayso kwa kufanya show akuandalie shilingi ngapi?
Maelewano tu bro, yani maelewano tu. Tukielewana, mtu anifuate DM, tuna chat bwana, hivi tutaelewana tu. Mimi pesa yote nafanya show, tukielewana tu. Maelewano.
Hata buku
Buku mzee hapana, buku
kiasi cha chini kabisa isipungue shilingi ngapi?
Kiasi cha chini. Kiukweli kwa sasa siwezi nikaeka kima kwamba kiasi fulani kwa bado. Kwamba
Pia mtu akitaka kufanya kazi na wewe kwa msanii mwenzako
kwa msanii mwenzangu mimi niko tayari.
kiasi gani?
Kiasi kwamba mimi kwa cha kwanza naangalia talent, je, ana talent gani? Kwamba akiwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi tunafanya. Pesa si kitu kwenye talent, muda mwingine ipo hivyo.
Siku zote katika kuimba huwa kila mtu ana role model wake, kuna nje na ndani. Nataka nitambue role model wako kwa hapa Tanzania ni msanii gani?
Kwa hapa kibongo bongo.
Yes.
Mmoja tu.
Mmoja, wawili.
Kwa kweli mimi nakubali wengi sana. Wengi ambao nawakubali, lakini kwamba Diamond ndio kusema ndo role model wangu kutokana kwamba ana sababu. Diamond, Alikiba pia.
Kwa nini katika kolabo yako ya kwanza kabisa ulimtafuta Harmonize na sio Diamond kama unamkubali Diamond?
Harmonize Konde Boy niliona kwamba anafaa katika ile ngoma, nitampataje? Kama angekaa Konde Boy mule ingekuwa safi sana. Hata hivyo najipanga, naweza nikatoa remix nikamtafuta. Tukafanya. Bado nahisia naye.
Wewe kama mdau wa muziki ambao unaitambua key zote za music kwa hapa Tanzania na tuseme ni mtu fulani maarufu hapa Mkuranga, tumefika tu tumesimamisha gari tumeulizia bwana kwa Bayso tukakupata. Unaweza kumtofautisha vipi kati ya Diamond na Harmonize kwa wewe knowledge yako? Na je, inapaswa ni kweli Harmonize sasa hivi anafaa kushindanishwa na Diamond?
Kwamba kiukweli kwamba Harmonize ndio ana style ya pambanishi na Diamond, kwa sababu ukiona watu wanapambanisha ujue wanafanana au wanakaribiana au kuna vitu ambavyo vinaendana. Kwa Harmonize anafanana na Diamond, Harmonize anaendana na Diamond, Harmonize anapita njia ambazo amepita Diamond. Kwa hiyo kwamba kumfananisha Diamond na Harmonize, mimi siwezi nikawakosea watu, wako sawa kabisa. Ila kwamba Harmonize bado hajakuwa kufikia level zile za Diamond bado. Kwa mimi muono wangu naona kitu kama hicho.
Samahani nimekutoa nje ya mada kidogo, maana si maswali ambayo yanakuhusu, lakini ni kitu ambacho wanapenda sana kumuuliza mtu yote ambaye ni mdau wa muziki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema tukamshindanisha Harmonize na Alikiba.
Harmonize na Alikiba. Kwa jinsi Harmonize anavyokuwa ni sawa tu. Kama watu wamepambanisha Harmonize na Diamond, kwa nini utashindwa kumpambanisha Harmonize na Alikiba?
Hilo swala litrend sana mitandaoni, Harmonize na Alikiba. Kwa nini Harmonize na Diamond?
Kwamba unajua Alikiba alikuwa mpinzani wake Diamond. Watu walikuwa wanapambanisha Alikiba na Diamond. Ila baada ya Konde Boy kuwa amepanda juu kwenye chati, na yeye ametokea pale pale jikoni WCB pale pale kwa Diamond, kwa watu wakaona inaonekana kwamba Harmonize ndo anafanana na Diamond. Harmonize ndo akavaa hiki kwenye show, mara kaingia hivi, Harmonize hivi, Harmonize hivi, kwa hiyo unakuta ana tray. Kwa watu kidogo kama Alikiba wamemsahau kidogo, I'm sorry kama anakosea, lakini huo ndio ukweli.
Okay, back to the matter. Nini plani zako 2020 kuhusiana na muziki wako?
I say 2020 nimejipanga. Sio kivile, lakini kwamba nitahakikisha kwamba napambana, yani kupiga hatua. Na kazi na video zangu kadhaa taziachia. Mungu akipenda muda wote taziachia. Na kama hakuna mdau yoyote ambaye anataka kutuga supporter, basi mimi niko tayari. Nipo tayari kwa hilo.
Umeona wasanii wengi wakubwa sasa hivi wamekuja na mfumo wa kutoa EP na zinaenda, na ndio kitu ambacho wanakipiga sana pesa kwa kipindi hiki cha COVID-19 kwa sababu hakuna show, hakuna nini. Wewe plani zako za kutoa EP au album zimekaaje?
Albamu kwa sasa bado, kwa hilo bado sijakuwa kufikia hatua hiyo. Subiri kwanza nikue kidogo, yani nikue, nione kwamba sasa hivi kidogo nimesogea, naweza nikafanya albamu. Uwezo ninao wa kuandika albamu, ila tu uwezo wa kifedha kidogo hauko sawa, kwamba unafanya albamu unajua unaipeleka wapi. Yeah. Watu waendelee kusupport tuweze kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Kuandaa album kuna ugumu gani? Maana naona hata kuna wasanii wengine wakubwa zaidi hawatoi, akina Vanessa, akina nani, wengi sana hawatoi. Kwa nini unafikiri?
Yeah, kwa kipindi hiki cha COVID-19, si unajua maafa blaza, hii ni vita. Kwa hiyo kama ni vita, wengine silaha zao wanaziweka hewani, wengine silaha zao wamezificha, wanasubiri kwamba itakuwaje. Wengine wanahofia kwamba nikitoa sasa hivi naweza nikapata hasara, tukashagalimikia video mamilioni ya pesa, kaenda nje labda kufanyia video, unaona kwamba nikitoa sasa hivi sitopata show, sitopata nini. Lakini kwamba kama mtu una brandi kubwa unatoa, ni kujiamini tu.
Wewe kama kioo cha jamii hapa Mkuranga, unatumiaje kipaji chako kuhimiza watu wajikinge na virusi vya corona?
Mimi kama mimi ninachowashauri kwamba wachukue vigezo na masharti kila siku vinavyotangazwa kwenye vyombo vya habari, kwa madaktari wakubwa kwamba tunaye mikono, tujikinge, tuvae barakoa na vitu kama hivyo. Tuepuke misongamano isiyokuwa na lazima. Kama una safari ambazo hazina umuhimu sana, basi unaweza ukachile home, una stay home, maisha mengine yanaendelea. By the way, wale watoto wadogo wadogo basi mwakinge, alimradi wasitoke toke nao ovyo wakapata maambukizi, vitu kama hivyo.
Kwa nini hukutaka kumove kwenda Dar es Salaam kufanya mziki wako? Maana kule tunasema soko la mziki lipo kule kwa asilimia kubwa zaidi, na ukang'ang'ania hapa Mkuranga. Kuna nini kikubwa hapa Mkuranga?
Okay, kwamba hapa mimi ni makazi tu, ila mimi shughuli zangu nyingi zote nazifanya Dar. Ukija Ilala pale mimi unanikuta, ukija Kariakoo unanikuta, ukija Sinza mimi unanikuta, utashangaa jamaa huyo wa wapi? Lakini kuchili mimi na chili huko. Na Dar kule kule vile vile mimi na chill. Zipo sehemu mimi na chill, nafanya mambo yangu wiki, wiki mbili, ngoja nirudi home, lakini hapa mimi ndo home. Na maana hapa mimi nataka niwekeze hapa, hapa ndo nyumbani unajua. Na mkata kwao ni mtumwa. Mambo akiwa sawa akichanganya basi naweza nikahama, ila mimi sioni sababu. Hapa dakika 30 tu ushaingia Dar.
Kweli kweli. Neno moja kwa mashabiki wako kuhusiana na mziki wako.
Neno moja mimi nachopenda kuambia kwamba mimi nawapenda sana. Nawapenda na wanipende, waendelee kunisapoti. Almradi na mimi nifike malengo, nifike pale ambapo napopataka, wasichoke. Vile vile wakitaka kuangalia kazi zangu, waingie kwenye channel yangu YouTube, Bayso Mpea, utapata kazi zangu. Kitu kama hivyo.
Bwana, tufanye yule mtu ambaye sasa hivi ana bando la ngama kutoka video hii kubonyeza video nyingine ya kutafuta na kwa kazi kidogo, na kuna wengine hawajawahi kukusikia kwa sababu tumesema ni underground na vitu vingine. Mimi naomba nikupe dakika moja tu nikushikishe mic hapo uonyeshe uwezo wako kidogo.
Okay. Eyo nitakupeti peti peti, takudekeza kama mtoto Forever sito forget, Utasahau kufa kupo, na kama ukinipa yes nitacheza namba special, nami kwako sijiwezi, nabaki mimi nakula kwa macho. Kipato changu mimi kidogo tu, ila mtoto mwenyewe aminie yupo juu, na akinipa kidogo vanila nitanogewa, na kama thamani ya pesa yeye rupia. Oh, where are you my baby? Where are you? Tampataje? Alolololo, where are you? Oh, where are you my baby? Where are you? Oh, where are you my baby? Where are